Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe mdau wangu wa nguvu katika media yako kubwa hii hapa ya Dar Live Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update ambazo ni za moto kabisa, zipo fire, zipo hot. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, mambo ni mengi, mambo ni fire, mambo ni moto kwelikweli. Bwana, tunakutana na mwanadada TanashaDonna Oketch akimzungumzia Diamond Platnumz. Bwana, watu wengi walikuwa wanajiuliza kabisa nyimbo ile ya TanashaDonna Oketch ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Liar amemwimbia nani? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwa hawapati majibu kabisa kutokana na nyimbo ile pale ya TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiongea vile ambavyo yeye anafikiria, lakini at the end of the day bwana, TanashaDonna Oketch ameamua kuweka wazi na kufunguka kwamba nyimbo ile pale amemwimbia nani. Bana, TanashaDonna Oketch amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli ni mbunifu sana, na ili ujue kabisa ni mbunifu, unachotakiwa kukifanya ni kutenga muda wako, lakini kusikiliza line baada ya line katika nyimbo yako ya Sawa, lakini pia katika nyimbo yako ya Liar. Halafu kusikiliza line by line, angalia jinsi alivyoimba, halafu ukapewa yale maneno tu, je, wewe utaimba kama vile? Hapo ndipo ambapo kinamtofautisha TanashaDonna na wanamuziki wengine. Lakini leo sipo kwa ajili ya kuzungumzia mambo hayo, jinsi gani TanashaDonna Oketch anaimba, ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch anapangilia maneno yake, au ni jinsi gani ambapo TanashaDonna Oketch sauti yake anavyoweza kuipangilia katika nyimbo. Ila nipo hapa kwa sababu ya kuambia tu kitu kimoja, nyimbo ya Liar amemwimbia nani? Bana, mtazamaji wangu, ni kitu ambacho hakipingiki, kila mmoja lazima tuamini kabisa nyimbo ya Liar ameimbiwa Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho amekiimba TanashaDonna katika nyimbo ya Liar ni kitu ambacho Diamond Platnumz amemfanyia TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameingia katika mahusiano na Diamond na akionekana kwamba kaahidiwa vitu vingi sana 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 na Diamond kumwahidi kwamba hatamwacha, atakuja amuoe, umenelewa, akamwambia mambo mengi sana sana sana, lakini at the end of the day Diamond Platnumz akaweza kupewa kila kitu na TanashaDonna Oketch na mwisho wa siku akaweza kumwacha TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo nyimbo ile ya Liar ukiichunguza line by line unaona kabisa pale ameimbiwa Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye kwa kweli anaonekana ni ambaye hajatulia, ni mwanaume ambaye amekuwa akitesa wanawake wengi sana, na mmoja ambaye amemtesa ni TanashaDonna Oketch. Na pale TanashaDonna Oketch akajaribu kuimba kabisa kwamba wanaume kama wa aina ile pale hawahitaji kabisa, na ndio maana nyimbo ile pale inaonekana kabisa akiimbiwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye amemdisturb sana TanashaDonna Oketch katika maisha yake. Halafu kitu ambacho Diamond Platnumz ameshindwa kuelewa kwamba TanashaDonna alikuwa bado ni msichana mdogo kabisa ambaye maisha sio kwamba alikuwa ameyacontrol hivyo, kwa hiyo angetakiwa aishi naye, aende naye mdogo mdogo, huenda angeweza kufika mbali sana. Lakini at the end of the day TanashaDonna aliweza kumpa kila kitu Diamond Platnumz na akamwamini, akampa mapenzi yake yote, lakini mwisho wa siku bana akamfanyia kitu ambacho ni cha ajabu sana. Lakini watu wengi kitu ambacho wanalaani kwa Diamond Platnumz juu ya TanashaDonna ni kile ambacho yeye Diamond ameweza kumtumia TanashaDonna Oketch muda wote, lakini ilivyofika tu kipindi yeye ana mtoto mdogo aliweza kumtelekeza, kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikilaani sana na wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz kwa kitendo kile pale ambacho amekifanya, kwa sababu kwa mwanaume, kwa kweli mwanaume ambaye ni shupavu, mwanaume ambaye ni jasiri asingeweza kufanya kitu kama kile pale, kwa sababu ni kitu kusema za kweli ambacho kinashusha munkali, kinatia maudhi sana kwa mwanaume kumfanyia mwanamke kitu kama kile pale. Halafu baya zaidi basi, kata kama mmeachana basi take care kwa mtoto wako, lakini Diamond Platnumz ameonekana kuto Care kwa mwanae na kuonekana kuendelea kufanya tu mambo yake mengine, kitu ambacho kimekuwa ni kibaya sana na watu wengi wakikilani sana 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 sana, kwa sababu imekuwa sasa kama vile watu wamefanya kitu cha ajabu, kwa sababu watu hawajategemea kabisa kwamba Diamond angeweza kumwacha TanashaDonna Oketch katika mazingira yale ambayo yeye aliweza kumwacha, kwa sababu tuliona kabisa upendo wao ulikuwa inside kabisa na kila mmoja akionekana akimpenda mwenzake, lakini Diamond ameweza kumsaliti mwenzake na kumtupilia mbali huko, tena katika kipindi ambacho hakuna mtu ambaye angeweza kutegemea kwamba Diamond angeweza kumwacha TanashaDonna Oketch. Lakini imeonekana kama vile ni tabia ya Diamond pindi tu anapokuwa ameshamzalisha mwanamke, pindi tu anapokuwa ameshamzalisha mdada, basi hapo hapo huchukua kama vile ni ngao ya yeye kuweza kumwacha mwanamke yule pale, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kibaya sana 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 kwa mtu kama mwanamke ambaye alikuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu imekuwa ni kitu kibaya sana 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 sana, na ni kitu kibaya kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki washamuona kabisa Diamond Platnumz ni liar, Diamond Platnumz ni mtu muongo sana ambaye kwa kweli ameweza kufanya vitu vya uongo vingi na ameweza kuwarubuni wadada wengi mpaka akawapotezea malengo yao. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa sana wakimlaumu Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya, lakini watu wengi walikuwa wanampa moyo sana TanashaDonna Oketch na kufika pale ambapo alipo. Tumeona mfululizo wa nyimbo za TanashaDonna Oketch, amekuwa kama vile anatupa madongo, kama vile anamwimbia Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona mara kwanza kabisa TanashaDonna Oketch aliweza kutoa ngoma yake ya Sawa, na pale kama vile akarizika na mambo yote ambayo yalimtokea kipindi ambacho alikuwa yeye na Diamond Platnumz, kwamba akasema yote yupo sawa, yupo sawa sawa na wewe, kwamba yeye hana ugomvi wowote na Diamond Platnumz, yupo sawa tu kwa sababu lakini kwa sababu ana mtoto wake na yeye ndio anamweka kuwa happy, ndo anampa moyo TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo hajataka sana kulalamika kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kuhappen. Ni kitu kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, ni kitu kikubwa sana kwa fansi wa TanashaDonna Oketch, lakini ni kitu ambacho kinawakosesha raha mashabiki wa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz kwa kufanya ukatili ule ambao waliweza kufanya kitu kibaya sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana ana pesa, ana kila kitu, lakini vitu vidogo sana vimekuwa vikimgeia sifa mbaya, hasa kushindwa kucontrol ama kumanage familia zake vizuri. Kitu hicho hapo kimekuwa kikimshinda na watu wengi wakimsema kwamba yeye ni mbinafsi sana na kushindwa kuweka nguvu zake katika familia zake. Mtazamaji wangu wa nguvu, Dar Live Trends ndio jina la kampuni. So unachotaka kufanya ni kucomment hapo chini, kutoa maoni yako ili tuweze kwenda sawa, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.